Heavenly Father, as we thank you for your gracious presence with us this afternoon, we pray for your family here, and especially we pray for Betina's family as they come this afternoon to give thanks for her life, as they remember all the different ways that Betina was special, for all the gifts that you gave to her, for the way she faithfully followed you all her life. We pray that as they remember those special times they shared, for the wise words that she gave them, for the example that she showed, that those words and that example will live in their hearts forever, and that they will always want to honour her memory with their lives. And I pray that as they grieve at this time, that you would wrap your arms of love around them, that you would give them your peace, that peace which passes all understanding, that can only come from the presence of your Spirit. We pray, Heavenly Father, that they would be aware of your strength leading them at this time, so that in those days when they feel sad, when life seems hard, they will know that you are by their side, lifting them up, giving them the strength to go on. And Lord, we know that sometimes this grieving can take time, and so we pray that you would grant your patience and trust in you, that whatever happens in the future, you will always be with them. And I pray for this special family, Lord, that as they follow you, that they will care for and support each other, and that they will know themselves cared for and supported by their friends. In the name of Jesus we pray. Amen.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, cha kwanza tunasema asante tangu asubuhi kwa pamoja nasi, ulituongoza kuwasili hapa, tunasema asante. Tunakwenda kuombea muda huyu, tutakwenda kumaliza hapa. Tulishaomba msamaha, umetuhurumia. Sasa tunaombea muda, tutamaliza hapa. Tunaombea neno lako litakwenda kutolewa hapa. Hatulitoe kwa wewe mama aliyetuacha, tunalitoa kwa familia ziko hapa. Familia ziko hapa zote na kwenda kuzikawiza mikononi mwako. Neno watakwenda kusikia, na homba mwe atasimama hapa. Bwana Yesu asiwe aongeze wala punguze. Bwana Yesu awe chombo, awe supika, useme naye Bwana. Mwamba uliopasuka tujifiche ndani yako. Tunasema asante katika jioni ya leo. Kama jinsi ulivyotembelea Adamu katika Edeni, nasi tunaomba tutembelee jioni ya leo. Mwamba usiyetingizika, tunakushukuru kwa sababu wewe ni tumaini yetu. Ulisema wakutumainie wote ni kama mlima Sayuni ambao utatingizika hata sasa hata milele. Muda wa jioni huu tunakukaribisha Bwana. Mwamba usiyetingizika, tunakukaribisha katika jioni ya leo. Bwana Yesu, anzane nasi, malizane nasi. Bwana, tunaomba mkono wako juu yetu. Familia zote ziko hapa na kwenda kuzikawiza mbele zako. Zibariki, uzongeze nguvu, wape kuwa na nguvu safari ya kwenda mbinguni. Unajua safari ya kwenda mbinguni inaumiza wengi, wengi wanashindwa katika safari, wanashindwa kwa sababu ya dunia. Dunia inakwenda kudukogota, tunakogotwa na mambo mingi, lakini tunaomba utufunike na damu yako. Asante mwamba wetu, mwamba usiyetingizika. Niko mbele zako kutoa huduma hii. Naomba uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi. Naomba mkono wako uwe juu yetu. Roho wa Bwana tunamkaribisha hapa, awe pamoja nasi. Asante Bwana Yesu. Tunaombea na muda wote tutamaliza hapa, tunaukawiza mikononi mwako. Kuomba kwangu kutimiza kwako kupitia jina la Yesu Kristo Mnyanazareti. Amen.
Amen. Amen. Tuna wakati mzuri wa kusikiliza neno la Mungu na tutamwalika mtumishi wa Bwana ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutulisha neno jioni ya leo aweze kusimama kwa ajili ya neno la Bwana. Karibu sana mtumishi. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Walio katika Bwana siku zote wana furaha. Amen. Naomba hiyo Biblia ya mtumishi hapo, maana sikuwepo kidogo.
Sikupata nafasi ya kurudi nyumbani ambapo niliandaa afu ikabaki nyumbani. Tunafungua katika kitabu cha Nehemia sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nafikiri mwalimu wangu ni msomaji mzuri wa Kiswahili, ungenisomea tafadhali. Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Tunasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Amen.
Amen. Tuombe. Tunasema asante Mungu wetu kwa ajili ya muda huu na wakati huu. Baba, tusaidie tuweze Kristo kusimama mbele zako, tukafahamu ni siri gani ambayo Jehova imeiweka katika maandiko haya, ili siku moja Bwana Yesu tukaweze kufika mbinguni tukakushangilie kwa kuwa tumesimama kwa uaminifu mbele zako Yesu. Asante kwa ajili ya baba huyu na mama huyu ambao Kristo ulimwezesha katika event hii, Kristo ndugu yetu kuhamishwa kuja mbinguni. Tuweze Bwana kuongea maneno yako, tusaidie Yesu tuweze kutembea katika safari hii kwa uaminifu mbele zako. Asante Roho Mtakatifu, maana utakuwa nasi katika yote. Kwako Bwana naomba nikiamini Mungu wangu. Amen. Mungu alimfunulia mtumishi wa Mungu Musa habari ya siku zetu katika ile kitabu cha Zaburi ya 90. Baada tu ya gharika, Mungu akachukia, akachukizwa na hali ya mwanadamu, akapunguza siku zake mpaka 120. Katika kitabu cha Zaburi ile 90 miaka ikashuka sana. Kwa wale wenye nguvu wanafika miaka 90. Na muda wote huu ni taabu kila siku. Amen. Ndivyo alivyo maisha. Tulifikiri labda hapa ndio kutakuwa miguu juu, kumbe napo bado miguu ni chini tu, unahangaika hapa na pale. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya mtumishi wa Mungu huyu ambaye alifanya kazi kwa uaminifu sana, na familia yake inabaki kwa uaminifu. Wale ambao tulihudumu nao pale Kinshasa kwa takriban miaka 3, kwa kweli ni waaminifu sana mbele za Mungu, watoto wa mama huyu. Amen. Mpaka kwa sasa hivi Mama Everine ni mama presidente wa district ya Kinshasa, ni mwaminifu sana, ana initiative kubwa sana. Kanisa la Methodist alikuwa na ekole yoyote ile kwa eneo la Kinshasa, au tuseme tu Kongo ile ya magharibi, lakini ni mwanamke wa kwanza aliyesimama kwa uaminifu. Ana elimu ya kawaida sana, lakini alipoiendea ile familia ya iendea ile ministeri ya Femme et Famille kwa ajili ya kupata support, ndio mlango wake wa kwanza ya kufungua. Hakika ilikuwa kama muujiza tu, lakini Mungu akamtumia. Ni watu ambao walipokea msingi mzuri, na baba huyu amefanya kazi kubwa sana, na mama huyu amefanya kazi kubwa sana katika taifa letu. Hivyo si mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Amen. Kama Israeli watainuka kuzungumza habari za Musa mpaka mwisho, hakika habari ya mzee huyu Akülü Ilangy na mama huyu katika taifa letu litazungumzwa siku baada ya siku, maana bado vyuo vinaonekana, shule zinaonekana, watu waliosoma kwa njia ya initiative hii ya huyu mzee bado wapo wengi sana. Na mtu wa mwisho kama alivyosema aliyekuwa kontable wetu ambaye kwa sasa ndiye kiongozi wa kanisa Weosha, mtu mwaminifu sana aliyeandaliwa na kanisa Methodist Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu hao. Kwa hiyo tunapokusanyika namna hii, hatuna sababu ya kuongea habari za huzuni sana. Amen. Labda wale wasiomfahamu, lakini tuna sababu ya kumshangilia Mungu kwamba alitupa mtu wa maana, alitupa familia inayofaa iliyowawezesha watu kusimama leo na kusonga mbele. Mungu asifiwe sana. Nehemia alikuwa mtu wa Wayahudi ambao walikuwa katika nchi ya kigeni pale Babiloni, na alipata nafasi kuwa karibu na mfalme. Alikuwa nyweshaji, alikuwa akimwekea divai yake kwenye kikombe chake ili anywe. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye alikuwa karibu sana na mfalme. Na tukumbuke kwamba mfalme huyu ndiye aliyetabiriwa na nabii Isaya kwamba ndiye atakayetamka neno kwa ajili ya ujenzi wa ule mji wa Yerusalemu. Na alipokuja hakika akatimiza mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu akamuita kwamba ni mtumishi wangu Kristo. Mungu asifiwe sana. Mtumishi huyu wa Mungu Nehemia, yeye alikuwa mtu, alikuwa governor, alikuwa mtu ambaye alihusika sana na mambo ya siasa. Unajua siku zote wafanya siasa hawalali usingizi kwa ajili ya nchi zao. Kwa hiyo katika moyo wake siku zote alibeba nchi ya Jerusalem katika moyo wake, hakuacha kuibeba taifa lake. Alifikiria siku baada ya siku. Ndio maana alipenda kupata taarifa kila siku kwamba nchi yao ikoje, nchi yao inaendeleaje. Lakini taarifa alizozipokea zilikuwa za huzuni, maana katika miaka ile, ili nchi ionekane ipo salama, ina amani na ulinzi ulio mzuri, lazima wazungushie uzia, wajenge ukuta, ndipo mjikute kwamba mpo salama katika nchi hiyo. Mungu asifiwe sana. Lakini alipopata taarifa kwamba nchi yao au mji wao haukuwa na ukuta ulio imara, alifadhaika sana, akahuzunika sana, na akasema ulikuwa mwezi wa Kisileu. Mwezi huu katika kalenda yao ni mwezi wa 9 katika kalenda yetu. Amen. Ulikuwa mwezi wa 9 ambao tumepita hapa juzi, ndio akapata taarifa hizo. Sasa katika ile hali ya nchi yao aliendelea kutafakari itakuwaje, lakini kwa tayari kwa kuwa Mungu alikuwa amesha kumwandaa mtu ambaye atatimiza ile kusudi na ndiye mfalme aliyekuwa karibu naye, basi akatoa amri aende akatengeneze ile boma. Ninachopenda kuzungumza kwetu hapa kama jamii, kama taifa, jinsi gani ya kuimarisha kuta zetu. Amen. Jinsi gani ya kuimarisha kuta zetu. Jinsi gani tuonekane kuwa familia iliyo imara ndani ya Yesu na katika familia zetu, jinsi tulivyo, tunavyokaa. Maana kama kuta haziko imara, kuna kuingiliwa muda wote na adui. Adui anajipenyeza kwa urahisi sana katika familia, katika misingi, katika taratibu zetu, kwa kuwa hatukujiwekea misingi ambayo inatuwekea ulinzi ulio kamili. Nitaongea kwanza katika maisha ya kimwili, afu nitaongea katika maisha ya kiroho. Katika maisha ya kimwili, kila familia na taratibu zake. Ili ufike pale utoe wazo, utoe honi, utaanza wapi alafu ishie wapi. Ukienda tofauti itakwenda vibaya. Kwa hiyo hawa ndugu hakupata amani kwamba nchi yao ikiwa katika hali ya kukosa zile kuta, ni hali kwamba wako dhaifu, wana aibu kubwa sana, na muda wowote ule watakuwa watu wa kuvamiwa, na ndivyo ilivyokuwa. Na hakuna maadui zao hawakufurahiwa kwamba wale watu wajenge zile kuta. Walitamani wale watu waendelee kukaa katika hali ya aibu namna ile. Mungu asifiwe. Lakini pia nikukumbushe kitu kingine kwamba huyu Nehemia na yeye alikuwa mkimbizi kama sisi. Alikuwa mtu katika nchi ya kigeni kama wewe, kama mimi. Kule walizahana wakaoana. Lakini wakapata neema na wakaendelea kufikiri vizuri. Tunapofikiri vizuri ndipo Mungu anapopitia katika mawazo na nia zetu, anatimiza kusudi njema sana kwa watu wake. Mungu asifiwe. Tuna kila sababu ya kujenga na kuimarisha kuta.
Kwanza imarisha kuta zako mwenyewe. Kuna watu ambao yeye mwenyewe tu hana msingi au hana, yani hakujiwekea uzia fulani wa maisha yake, hana mwelekeo ulio kamili wa maisha yake. Mtu kama huyu hawezi kupata maono na mwelekeo wa watu wengine. Lazima atakuwa mtu ambaye hana mwelekeo. Kwanza imarisha kuta zako mwenyewe. Uwe mtu ambaye una nidhamu iliyokamilika. Unapoenenda, enenda katika msingi uliokubalika. Inakufanya wewe uwe na amani na furaha kubwa sana, na watu watakuheshimu. Alafu kama taifa au kama jamii, lazima kujenga misingi. Taifa linajengwa kwa kufanya kazi, kwa elimu na maarifa. Mungu asifiwe sana. Ndipo mpate kuheshimika. Msipoweza kujenga misingi yenu kwa jinsi ya kutafuta elimu, inasemaje? Kuwekeza katika familia, kuwekeza kwa wababa na wamama, ili taifa lenu lipate kusonga mbele kwa uaminifu. Nehemia anasema kwamba alisimama na watu waliokuwa waaminifu, akafanya kazi ile, wakaimarisha kuta, wakajenga familia. Jerusalem ikaheshimiwa. Taifa lile ambalo lilikuwa limedharauliwa, limekuwa limeonewa, likaanza tena kuogopwa. Maana maadui walipokuja walikuja na pretext kwamba hao watu wakijenga ukuta watahasi, watakwenda kinyume na mfalme. Kwa hiyo walitamani wakae katika hali ya udhaifu. Kwa hiyo mnapojenga misingi mizuri kama familia, kama jamii, mnajiwekea heshima, mtaogopwa na mtaonekana kwamba ni watu wa maana sana. Mungu asifiwe sana. Ndio maana familia kama familia imejenga ukuta. Haiwezi swala la familia linazungumzwa kila mahali, kila mahali, kila mahali. Mtakuwa ni familia ambayo iko na aibu kubwa sana, maana taarifa zenu zinajulikana popote. Hakuna familia ambayo haina matatizo, hakuna familia ambayo haina shida. Lakini sio sababu kwamba shida zenu na taabu zenu zote zinazungumzwa mitaa yote. Lazima kujiwekea misingi. Jengeni kuta ili mpate kuwa salama ndani ya kuta zenu. Mnapozungumza humo mnakaa salama, mnakuwa na amani kubwa sana, mnasuluhishana humo ndani kwa ndani. Mungu asifiwe. Taifa letu linahitaji kuimarisha kuta. Nchi yetu inahitaji kuimarisha kuta. Makanisa yanahitaji kuimarisha kuta. Watu waaminifu wasimame katika kanisa, katika taifa watu waaminifu wapate kusimama. Wamama waaminifu wapate kusimama. Debora alikuwa mama mwaminifu, alifanya kazi kubwa sana katika nchi ile, katika taifa la Israeli. Wanaposimama watu waaminifu, hakika heshima huonekana ya taifa. Mungu asifiwe sana. Una kila sababu ya kujenga kuta. Huyu baba alianza labda kama mzaa, lakini kwa kuwa alijaa roho za Mungu, leo ameacha watu ambao ni wazuri sana. Wakisimama ukianza kuzungumza huwezi kuamini. Nizungumze tu habari za huyu ambaye ni mwangalizi wa kanisa kwa sasa. Ni mtu ambaye akianza kuongea utaona hakika huyu mtu aliandaliwa vizuri. Ni mtu ambaye akili zake zipo timamu. Mungu asifiwe. Labda nikwambie kitu kimoja tu, alipochaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa, serikali ikamsikiliza, alipewa safari ya kwanza kwenda kusuluhisha mahali fulani kule kwetu. Na kazi yake ilikuwa nzuri sana, mpaka wakashangaa viongozi wa nchi, kwa kuwa alikuwa mtu ambaye aliandaliwa vizuri na alikuwa na kitu alichokibeba. Lakini pamoja na yote ile, ndani ya kanisa, kwa kuwa sijui muda ambao niliopewa ikaenda sana, ikachukua muda mwingi sana. Ndani ya kanisa tumeachiwa utaratibu wa kujenga kuta. Ukuta mkubwa sana ambao tumeachiwa ni upendo. Mungu asifiwe. Watu wanapokaa katika upendo ni watu waliojenga ukuta ulioimarika kuliko. Tazama jinsi ulimwengu unavyokimbizana jinsi ya kutengeneza mabomu, nini, vitu vya kulinda nchi zao, lakini bado havijatosha, kwa kuwa wale watu hawajajenga misingi ya kuheshimiana na katika upendo. Bado wanavamiana, bado wanauana, bado taifa inatoka hapa inaenda pale, inaenda kuwaonea wale watu. Lakini kama tumejenga upendo, upendo wa kweli, upendo wa dhati ambao hauna mawaha. Maana kuna upendo mwingine ambao una fitina. Kama ni familia ambayo inajaa mgawanyiko, Ni kama ilivyokuwa Yerusalemu bila kuta zilizo imara. Mungu atusaidie. Kama kanisa, kama taifa, kama kundi limekaa bila upendo wa kweli, hamwezi mkafanyikiwa katika kila jambo lolote mtakalolifanya, maana mtatofautiana muda wote. Lazima tujenge upendo. Sisi hatutajenga tena ile matofali hivi. Tujenge upendo. Tunapojenga upendo, tunakuwa taifa ambalo linakubalika. Tunakuwa watu waliokubalika. Sio hawa na hawa wanagombana, hawa na hawa wanatofautiana, huyu na yule hawaendi vizuri. Yaani kuta zimevunjika zote. Katika familia zetu kuta zimevunjika kiasi kwamba hata watu ambao si wasingepaswa kuingia wanaingia tu hivyo. Wanafanya wanavyopenda kwa kuwa hatukuimarisha kuta zetu vizuri. Kwa hiyo hivi vichwa vyetu ni serikali ambayo Mungu alituwezesha kuwa nayo. Mungu atusaidie sana. Zikikaa vizuri, wamama na wababa, vijana na wazee wetu, tukikaa vizuri katika umoja na upendo, tunafahamu nani atakayesema na nani atakayetekeleza, na kuhakikishia kwamba tutakuwa watu walio wa muhimu sana. Tutakuwa watu walio waaminifu sana. Alisema jana Kontable kwamba mzee huyu hakujali kwamba huyu ni nani, lakini alitamani kwamba yule anayefaa apate kufanya kazi kwa uaminifu. Amen. Ule ulikuwa upendo wa kanisa na upendo wa kazi ya Bwana. Sio kwamba kwa kuwa tu ni mimi hapa basi nimchukue huyu. Unaharibu kazi ya Mungu. Lakini katika upendo inajua kuweka kila mtu katika nafasi yake. Lazima tupendane. Lazima tudumu katika upendo. Tuko mahali hapa tuna wajibu mkubwa wa kufanya kitu. 80% ya serikali inayoongoza Kongo kwa sasa, kama huna taarifa, ni watu ambao walikuwa wa mishoni. Amen. 80% ya watu wanaoongoza Kongo leo wote walikuwa nchi hizi za kigeni. Wote nasema walisomea, wengi walisomea nchi za kigeni. Unatoka hapo unabeba nini? Tunaposema diaspora, diaspora sio sisi tu. Wale wanaoongoza kule kwa sasa wengi wao walisomea nchi za nje. Lakini walirudi na nini? Wamerudi na nini? Wamekwenda kuimarisha ukuta upi? Kwa hiyo ile aibu inayoonekana kule, unajua kama ni ya kwetu sote. Mungu asifiwe, atusaidie. Maana watu wengine hawajatambua kwamba ile aibu inayofanyika kule ni diaspora inayofanya ile aibu kule. Na kuambia kwamba mawaziri wengi kule wote walisomea huku nje. Tuna wizara yetu sisi inayohusika na sisi wa diaspora. Ni wangapi wanaoifahamu hapa? Bwana asifiwe. Wangapi wanafahamu wizara yetu inayotulinda sisi wamama kwa baba? Wengi hawaifahamu. Wengi hawajui inakaa wapi. Wengi hawajui tukipata kuiendea ile tuiendea wapi. Lakini ipo kwa ajili yetu. Tumekaa tukijipanga vibaya. Huku tunalaumu kwamba kule nchi inaenda vibaya. Kumbe sisi hawa hawa wakina Nehemia, badala ya kwenda kuimarisha ukuta katika vile vibambazi vingine ambavyo vimesalia, wanavunja tena, wanavunja tena, wanavunja tena, wanavunja tena, ili aibu ipate kuonekana. Sasa tunaweza kusema huku sisi tukienda kule tutatengeneza. Sasa nakuambia kwamba 80% ambao tayari wako kule ni aibu tupu. Lazima turekebishe. Hawa ndugu zetu walijiamini kwa uaminifu mkubwa sana, wakafanya kazi nzuri, wakasema kwamba tumeenda kule, tumeona aibu yetu kuwa katika nchi za kigeni ni aibu, twende tuimarishe kule, twende tutengeneze. Huyu mzee Akülü Ilangy, hii kanisa halichukulia mahali pengine katika ile nchi ya Burundi, ndio walienda kukutana pale na wamishonari. Mungu atusaidie. Aliporudi pale Kongo, alileta kitu ambacho kiko imara na akakiimarisha vizuri, kimedumu mpaka leo. Ukisoma ripoti ya kanisa Methodist, Masomo yaliyojengwa, watoto wanaosoma katika shule hizo, walimu walioajiriwa katika shule hizo, utashangaa na utakuta kwamba alikuwa ni mwangalizi wa district, ni mtu wa kawaida tu ambaye amesoma masomo ya kawaida, lakini kwa kuwa amekubali kubeba kitu kilicho imara, alipokuja Nehemia amekutana na watu waaminifu, wameimarisha kitu, kimeonekana na kinakaa kinaendelea. Lakini wale wanaokwenda ili kwenda kuharibu, wewe hautakuwa Nehemia wa ile Kongo. Mungu atusaidie. Sisi ni akina Nehemia, tubebe kitu katika nchi yetu, tubebe kitu kwa ajili ya kanisa. Kanisa limeingiliwa sana na watu wengi, watu ambao wanajifanya kwamba wameokoka, waliovaa mavazi ya kondoo, wameliingilia kanisa. Tazama jinsi gani kanisa limejerulika la nchi yetu. Matapeli wamekuwa wengi, watu wako katika hali ya udhaifu, wanahitaji msaada, lakini wameingia watu ambao hawana huruma na kanisa. Wanatesa kanisa mpaka hali ya mwisho, wananyanyasa watu mpaka hali ya mwisho. Lazima tuombe, tuwe na huzuni, tubebe ule mzigo. Nehemia akasema kwamba alipokuwa mbele ya mfalme alikuwa katika hali ya kawaida tu, lakini kwa kuwa ndani ya moyo wake kulikuwa kitu ambacho kinahitaji katika nchi yao. Mfalme alipomwangalia akasema, wewe una huzuni moyoni mwako, kwa kuwa uso wako unaniambia kwamba una huzuni. Na alipopata hiyo chance tu akaitumia vizuri, akamwambia mfalme, nataka nifanye hiki, nchi yangu hivi, nchi yangu vile. Lakini wewe unasoma, unakutana na watu ambao wana elimu, unakutana na milango mizuri kwa ajili ya nchi yetu. Unatamka nini? Unatamka nini katika mlango huu ambao umeuendea, ambao ni mzuri kwa ajili ya taifa lako? Nehemia alipopata, mfalme alipomuuliza tu, unataka nikufanyie nini? Hakuchelewa, akaongea kwamba nchi yangu ina aibu kubwa, mahali palipo makaburi ya babu zangu lazima nipatengeneze. Akaanza kumwelekeza mfalme, naomba nipe barua za kufanya hivi, nifanye hivi, nifanye kile kingine. Lakini wasomi wetu wakiendea tu milango ambayo inaweza kusaidia nchi, anapeleka taarifa zake na watoto wake peke yake. Mungu atusaidie sana. Tuna wajibu mkubwa wa kufanya. Unapofanya kwa ajili ya taifa, jua kwamba familia yako haitadhaulika kamwe. Tazama mzee huyu, watoto wake ni watu wazito kwa sasa katika nchi ile, kwa kuwa baba yao alisimama katika uaminifu. Hawaogopi kuishi katika nchi ile, wanakaa vizuri kwa amani, hawakuiba cha mtu, hawakuiba mali ya watu, hawakuwanyanyasa watu, waliwajali mayatima na wajane vizuri. Nchi wakafanya kazi katika nchi ile kwa amani, wanafurahia nchi mpaka leo. Lakini kuna watu wengine wakisimama, akiondoka tu pale anataka ahame nchi kwa kuwa alitenda vibaya. Mungu atusaidie tuwe watu walio na maono mazuri kwa ajili ya nchi yetu, tuwe na maono ya dhati kwa ajili ya taifa letu. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie kwa lile unachokifanya, unachokiwaza kwa ajili ya nchi yetu, na kiwe baraka kwa nchi yako, kwa nyumba yako, kwa ndugu zako na rafiki zako. Na Mungu awabariki nyote. Amen.
Amen. Tumelishwa neno la Mungu na nafikiri sote tumesikia. Kabla hatujasikia hotuba, kuna wimbo mmoja, mtu ambaye alifahamu sana Bibi Betina Maua, na walifanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, na ni mtu ambaye ana kumbukumbu kubwa sana ya mambo makubwa ambayo aliyafanya. Nitamwalika Dalishi, atakuwa na wimbo na baada yake tutasikiliza hotuba juu ya maisha ya marehemu. Karibu sana Dalis.
Bakendela baletile tata waya, atata waya e, na wetu twashikala. Bakendela baletile tata waya, atata waya o, na wetu twashikala o. Bwana Yesu asifiwe. Ningealika wamama wale wenye wanajitahidi Wakuji tuimbe wimbo moja ya juu. Huyu mama alikuwa rafiki yangu tena. Alikuwa rafiki yangu sana wa kiroho na kimwili. Kwa kimwili alikuwa mke wa kaka yangu, bwana yake alikuwa kaka yangu. Lakini kwa kiroho tulishiriki naye sana kwa kiroho. Acha tumkumbuke tu kwa wimbo juu. Biblia inasema tusilie kama wenye hawana tegemeo. Sisi wenye tuko na tegemeo tulie kama tunategemea kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naalika wamama wale wenye wanaweza nisaidia waache. Karibu wamama.
Wamama, tunaalika wamama muweze kusaidia kwa wamama.
Karibu wamama.
Wapatie ile nani.
Wamama musilale. Lale lale wamama musilale kwenye mapambano.
Amen, amen. Asante sana kwa wimbo wa mama ambao unahimiza wamama wa baba msilale kwenye mapambano ya kazi ya Bwana. Tutakwenda kusikia maisha ya marehemu, na baada ya mzee kumaliza tutaalika kiongozi wa Mbondo Community atakuwa na neno pia la kuongea. Asante.
Washa ya kwanza ya kutoa maisha ya marehemu, niimbe kidogo, niimbe nyimbo ambazo walizipenda sana, tulizipenda sana. Mkiwa mjo tuimbe wimbo wa 117. Uilya ete na monine Yesu mmonya wane wa welele ine mwane ntema aolo auma Nile mochanga Yesu bino na wa uhona iyuma mbobe na suku chose na mkembela bosoka ilongwe leno nobasha lyose lombaka Yesu alabwe. Mmonya wane ambele makala bikyanga byose bya buongo uno ilongwe lyose anga ilyanawa inatwamona sowakilwa na wa uhona iyuma mbobe na suku chose na mkembela bosoka ilongwe leno nobasha lyose lobaka Yesu alabwe. Mwonya wane inatwa uchanga bosoka manga iwatuholecha na lumusuku inawachwa longe oenda betu tuye obe na wa uona iyuma mbobe na suku chose na mkembela bosoka ilongwe leno nobasha lyose lombaka Yesu alabwe. Amena. Bwana asifiwe. Huyu marehemu mnayemuona hapa ni mama yangu. Yeye anafata mama yangu mara ya pili. Na mama yangu alipofariki, mimi nilitoka kwetu nikaenda kuishi kwa bibi mzaa mama. Na yule bibi mzaa mama, nguzo ambazo zilikuwa zimemsimika alikuwa mwanaye huyu, mwanaye Pasteur Esongo na mwanaye Janine mke wa Geneva. Na vile siku zote za maisha yangu niliishi nalelewa kama mwana wa mfalme. Walinipenda mno, na watu wengi hawakufahamu kama nimezaliwa pamoja na wandugu zangu waliobaki kwetu, kwa sababu walinipenda la kupita kipimo. Ndani ya nyumba yake alinipenda kuzidi watoto wake. Kama ni zawadi, napata mimi zawadi mbele na watoto wake aliozaa wanapata nyuma. Kweli habari iliponifikia nililia zaidi ambao nimeshalia watu wengine katika maisha yangu. Nilimlia sana. Mtu mwenyewe amenipa habari ya kifo, amepigia taarifa, niko Morrison nanunua kitu fulani, akapiga simu. Basi alifanya vibaya, nilijikomaza namna yote, lakini machozi yananitoka. Nikaenda tafuta gari ya kwenda nyumbani mpaka machozi yananitoka. Na kweli walikuwa marafiki zangu wa ndani, mpaka na umri wangu huu ninao, nisha zao wote. Nilikuwa nakaa miguuni pake, tunazungumza kwa upendo mkubwa. Na niliambia mke wangu asema, oh, ile nyumba ya ulezi imebomoka. Kaka yake alikufa baada ya bibi yangu kufa, kaka yake akafa na huyu amekufa. Na mkubwa yake ambayo yuko mbele yake naye ni mdhaifu, mpaka kwa saa hizi hawajamwambia kama mdogo wake alikufa.
Wanaogopa labda wasife wawili kwa saa moja, kwa sababu na yeye ni mzoefu siku zote hizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Namikyumbu Betina Maua, ili jina la Namikyumbu alipata kwa mlezi aliyekuwa anamlea yule yaya. Sasa alikuwa na nywele nyingi, vimikyumbu mikyumbu mikyumbu, wakaanza muita Namikyumbu Namikyumbu, ikakamata mpaka kwa ukubwa. Bwana asifiwe. Yeye baba yake anaitwa Esongo Mauchu na mama yake anaitwa Mariamu Esenge. Wote ni wa jamaa ya Washilwinda. Yeye wajomba ni Washilwinda, baba yake Mshilwinda. Bwana asifiwe. Alizaliwa pa Baraka Mshimbaki tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 1940 makumi mane, na akafariki pale Uvira tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka wa 2018. Mume wake alikuwa akiitwa Bia Ene Akulu Ilangy Mzuri Johnson mbele ya realisation. Na mume wake alikuwa askofu wa Methodiste Congo, wa Methodiste Libre, na amepata cheo hicho cha kuwa mwakilishi wa kanisa la Methodiste tangia mwaka 1962, 62, mpaka alipokufa alitumikia kanisa hiyo. Bwana asifiwe. Wote wawili walibahatika kupata watoto watano. Wale watoto watano, wawili walikufa wangali wadogo wakafa. Na duniani kuna watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Huyo wa kiume kazi zake alifanya kazi za walimu ku chuo kikuu, ku universite, na wakamchagua tena kuwa senateur. Maana yake anatumika katika kile chumba cha wazee kwa nchi yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anaitwa Esongo Bia Nelson. Na hawa wa mama zetu na wajomba zetu na mjomba wetu wote walipozaa watoto wa kiume waliwapa jina la baba yao Esongo. Ilikuwa kama jina liko na uzito sehemu zote. Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tuna masikitiko, lakini tunafarijika katika neno la Mungu. Wao wamemaliza safari, wako kule, inabakia sisi tuwafate huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaendelea kuwashukuru nyinyi wote ambao mlikuwa karibu yetu kutuomboleza, kwa sababu majonzi yalikuwa mengi na mazito katika familia yangu. Yeye alikuwa mlezi, alilea huyu mpaka yule wa mwisho Jonathan. Kila siku anawauliza na anawakumbuka. Na tunashukuru kwa wote ambao wametutembelea kwa muda huu. Tumeshukuru kwa wote ambao wamefika kwa kumaliza wiki kilio kwa leo, na Mungu awabariki, awape nguvu. Tunashukuru katika jina la Yesu. Tunashukuru hata mchungaji wetu ambao amekuja kumaliza kilio hichi pamoja nasi.
Na nyinyi yote tunasema Bwana Mungu awabariki. Hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu mwenyewe anajua nia ya ndani na moyo mlio nao wa kufanya msaada kwetu. Tunasema kwa leo kilio kimekwisha. Bwana asifiwe.
Amana. Tumetoka kusikia hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Ni kweli kwamba kama msemaji angeweza kuongea mambo yote ambayo ameyafanya hapa duniani, yangeweza kuchukua masaa makubwa sana, sababu ni kazi kubwa ambayo aliifanya. Ukikumbuka kwamba mume wake ndiye askofu wa kwanza wa kanisa la Kimethodisti huru nchini Kongo na Tanzania. Kwa muda wa miaka 40 na zaidi wamefanya kazi ya kanisa kwa pamoja mpaka dakika ya mwisho ambayo mauti imemkuta. Ni kazi kubwa sana ambayo ameifanya, na sisi tutamkumbuka kwa mambo mengi makubwa ambayo amefanya kwa ajili ya familia yetu. Mimi binafsi mpaka dakika ya mwisho ambayo nilikuwa nimeenda university pale Kongo Bukavu, ni pale nilikuwa kuanzia Bukavu Uvira, na chochote ambacho nilikosa hata kama ilikuwa ni nini kingeweza kupatikana kwa nguvu zote ili kwamba niweze kuwepo pale, niweze kurudi shuleni. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana ambayo hatuwezi kuhesabu ambayo alifanya kwa ajili yetu mpaka kwa dakika ya mwisho ya maisha yake. Na ndio maana tunamkumbuka sana na tutaendelea kumkumbuka sana. Pia aliacha wajukuu zaidi ya 30, kwa sababu watoto watatu ambao wameacha wote wamezaa watoto wengi, 10, 8, 10 na zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, nitamwalika mtumishi ndugu kiongozi wa Mbondo Community pia kwa neno kwa ajili ya circumstance ya leo. Karibu sana.
Sina maneno mingi ya kuongea kwa saa hizi, kidogo yenyewe tunaweza kufanya si bote, nafikiria ni kushukuru kwanza. Acha nibashukuru mwe bote be mulifika hapa juu ya kuya kuomboleza maisha ya dada ambaye ametuacha. Vile vile nataka kumshukuru mtumishi kwa mafundisho ya leo. Nafikiria kama ilikuwa mafundisho mazuri yametujenga. Na vile vile napenda kumshukuru Mzee Songo na familia yake kwa maombolezo. Kweli ameonesha upendo kwa familia ya dada. Vile vile napenda nishukuru batu wote wenye walikumbuka maisha ya huyu dada. Kweli mjamaa yetu kama Wabembe wenye kutoka Fizi, Kongo, huyu alikuwa kama monima na maisha yake tutazidi kuikumbuka kupitia batu benye aliwahi kusaidia, kama gisi ndugu Msambelo Emba gisi ameshuhudia, na kazi za kujenga masomo, kazi za kujenga kanisa. Ndugu yangu mie mtumishi Bya Enea Kolwilangi haangeliweza kufanya ile kazi bila huyu dada. Halikuwa na mtu mzuri karibu yake ambaye alimsaidia kutimiza dream na kazi ambayo Mungu alimpatia. Basi kwa kifupi, acha tena niwashukuru, na naamini kama journée ya leo itakuwa journée ya mzuri kwetu si bote kwa kukumbuka maisha ya huyu dada. Basi acha na mimi niprofite kwa hiyo kazi kumwalika mzee na ndugu Nyamachabo juu ya kuongezea neno kidogo kuhusu familia. Nashukuru sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na kwa sababu ni kilio ya mtu wa familia au wa kabila ya Babembe Babondo, huwa wana slogan moja ambao wanatumikisha wakati wa kilio. Bwana Yesu asifiwe. Nawaza nyinyi wote mtajibu. Miwechi, miomo. Nashukuru ndugu mwenyekiti wa Babondo kunialika nije niongezee neno fulani kuhusu maombolezo ya dada yetu, maombolezo ya mke wetu, maombolezo ya ndugu yetu. Haleluya. Mimi nawaza kama mimi binafsi nilikuwa nafikiria labda hii kanisa itakuwa ndogo kwa sababu ya matendo makubwa ambayo huyu dada na mume wake wamefanya. Nimesikia hapa wanasema ya kwamba yeye mume wake alikuwa ni askofu. Mume wake amefanya hiyo kazi kwa sababu ya kusaidiwa na mke wake, sivyo? Naamini ya kwamba kuna watu wengi tu ambao wameisha chukua kanisa na anajiita ya kwamba yeye ndio mwanzilishi wa kanisa fulani. Lakini kanisa hizo hazina baraka, hazikupanuka, hazikusaidia watu kiroho, hazikusaidia watu kimwili kama huyu dada na mume wake wamefanya. Sijue pale Fizi kuna kanisa gani ambayo inapita Methodiste kwa leo? Ni kwa sababu ya upendo na imani na kumtii Mungu na kupenda ndugu zake na kupenda kuhubiri watu ili wafike wapi? Pale ambapo tutakwenda. Kwa leo dada ambaye ametangulia mbele ya haki, nawaza wamefanya kazi kubwa. Niliwaza labda kanisa hili litakuwa ndogo na watu wataimba sana, watatangulia sana ili waje washerekee mwisho wake kwa sababu wametangulia. Lakini sikitiko kwangu ilikuwa ratiba ilikuwa saa 8, watu wameanza fika saa 9. Samahani kwa hilo, kwa sababu nitapenda tu niache na saisha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapopata mwaliko wa kwenda kwenye sherehe fulani, naamini watu wengi wanajiandaa kwa haraka na kufika mapema. Kabla sale haijafunguliwa, tayari watu wameshajaa nje ili wapate kuingia kwenye sale. Kuna watu wengi wanajiandaa kwa kununua hata mavazi ili wafanye nini? Waonekane. Na Biblia inasema nini? Afadhali kwenda wapi kuliko wapi? Wandugu wapenzi, tujue ya kwamba kama ndugu yenu akitangulia mbele haki, ni vizuri kwenda kuomboleza. Ni vizuri tujitahidi tuwe nafika mapema ili tuomboleze sisi wote, kwa sababu na wewe pia wakati wako utatangulia mbele ya haki. Labda utakuwa na waangalia fulani amefika kuniomboleza, Utakuwa labda utakuwa namuona kwa imani yako pale. Si wanasema roho haifariki. Labda utakuwa na mwangalia mzee Nyamachabo hayafika. Ule mzee Nyamachabo alikuwa ananichukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda tuimizane ya kwamba Wakati wa maombolezo tujitahidi tuwe nafika mapema. Cha pili, labda nitakwenda kumshukuru ndugu Esongo. Mungu akubariki sana. Wabembe wanasema hivi, wa machi aitubiola wa Mungu akubariki sana. Kwa sababu kwa gisi ulivyozungumza hapa, labda mwenye angalichukua gharama hii, mwenye angalichukua nafasi hii, asingalikuwa weye na familia yako, ungalikuwa sasa huku nyuma. Lakini kwa sababu ni mtoto mzuri, ni mtoto ambaye anapaswa kuigwa, mfano wake unapaswa kuigwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtoto mzuri, tufate mfano wake, kwa sababu wazee walisema wamachi aichubiola wa ndume. Wenye kufahamu Kiswahili ili wafasirie Kiswahili kama ni namna gani. Miwechi. Kwa kilio hii ya dada ambaye ametangulia leo, nawaza mhubiri amesema ya kwamba hatuwezi sikitika. Ndugu amesema ya kwamba hatuwezi sikitika. Labda kwangu mimi kwa niaba ya familia naweza kusema kama tuna pengo, tunapaswa tusikitike, tuna pengo kubwa. Kwa sababu hawa ni watu wa kuiga. Hawa ni watu wa kuiga. Kuna watu ambao wakipata tu nafasi kidogo ya uongozi, yeye tayari anajijengea umaarufu wake na faida yake na kusahau watu wengine. Lakini wao wamejikataa, walipenda watu kuliko wao wenyewe. Na watu walifuata ndani ya masharti ya Biblia. Waliacha faida kubwa kwenye familia, kwenye jamii ya Wakongomani, kwenye jamii ya Kiafrika. Walifaidika zaidi kuliko gisi wao walifaidika kimali. Kuna watu ambao leo wana majina, jina kubwa kupitia hao wa bwana. Kuna watu ambao wasingalijulikana hata kidogo, hata kidogo, lakini kupitia hii familia, huyu dada na mume wake wameshajulikana. Cha lazima labda tuwaige. Tuwaige kwa njia ya kikanisa na kwa njia hata ya kijamii, tuwaige. Kuna wakati mimi nilisikia ya kwamba ule mzee, kuna wengine walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na kritike. Ule mzee anapata pesa nyingi, lakini mtoto wake hajapata hata burse ya kwenda wapi? Kumasomo. Lakini watoto wengine wanapata. Baadaye kwa watu wengine ndio wametetea mtoto wake huyo ambao wamesema hapa yuko pale Kinshasa. Watu wengine babana, hapana, kwa leo tusaidie hata mtoto wa askofu naye apate hiyo burse. Na yeye ndo mwenye alikuwa na nini? Na uwezo wote. Kwa hiyo ndugu wapenzi, labda nisiwachoshe, ni kusema ya kwamba tuiga wa Bwana.